Zaidi ya miaka 70 tangu kiongozi wa dini ya Roho Mafuta Pole na wafuasi wake 500 kuuawa katika harakati za kupigania uhuru wa taifa eneo la Kolowa, Pokot Mashariki.
Na viongozi wa dini hiyo wanasema tangu wakati huo hakuna aliyewajibikia mauaji hayo na wanaitaka serikali ya Uingereza kuwalipa fidia kwa kuwasaidia kujenga shule na makanisa katika maeneo yanayokabiliwa na utovu wa usalama.
Na Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Katika eneo la Tamu, Jerusalem, kaunti ya Pokot Magharibi, biashara imenoga hapa. Maelfu ya mahujaji walianza kufika hapa siku 3 zilizopita.
Kuanzia saa 2 nilikuwa nimefika hapa. Hapa tuko na sherehe leo hapa Jerusalem. So nimekuja hapa jana kitu kama saa 2 ya usiku nishafika hapa kulingana na venye mnaona hivi venye iko.
Wanasema wao hutumia fursa hii pia kuwakumbuka wenzao waliouawa katika eneo la Kolowa, Pokot Mashariki miaka ya 50 na serikali ya mkoloni. Viongozi wa dini hiyo wakiililia serikali ya Uingereza kuwalipa fidia kwa kuwasaidia kujenga makanisa katika maeneo yanayokabiliwa na utovu wa usalama.
Walikuwa wanafunza watu yake mambo ya dini, lakini wakoloni wakakuja kuua huyo bure kule Kolowa. Yeye alikuwa anaambia watu yake kanisa ni hii na kanisa ni mzuri.
Watu wao wengi wakiongozwa na kiongozi wao Luka Pkech waliangamizwa sana kule Kolowa 1950, na watu wengi sana wa wafuasi wa kanisa hili waliangamizwa bure.
Ni usemi uliotuliwa mkazo na viongozi wa eneo hili.
Mpaka tukaandika majina ya watu wote wale ambao walienda, na kwa hivyo ni kitu ambayo inajulikana. Hata wale wengine hawajapatikana mpaka sasa hivi, tunataka kujua walienda wapi.
Fidia. Nimeona kuna aliongea na wa Mau Mau wachache juzi, na kuna Wakenya pia waliweza kuongea, lakini hii dini haikuitwa.
Dini ya Roho Mafuta Pole Afrika ilianzishwa miaka 40 huku mwanzilishi wake Lucas Pkech akivutia wafuasi wengi kila kunapokucha. Mwaka 1950 huku zaidi ya wafuasi 500 wa dhehebu hilo wakiuawa kwa kupigwa risasi, akiwemo kiongozi wao. Ni matumaini yao kwamba wanaposherehekea miaka 10 tangu kupatiwa kibali cha kuanza kuabudu, serikali ya Uingereza itasikiza kilio chao. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Tamu, Jerusalem, kaunti ya Pokot Magharibi.